Dar bila uchafu inawezekana.
Kama mazingira yetu tunafanyia biashara, inabidi kila mfanya biashara asubuhi anapofungua biashara yake azingatie usafi, kwa sababu sasa hivi hii ni daa mpya ya kufanya usafi. Bila usafi si kana kwamba mpaka uje uambie bwana utoe shilingi 50,000 ili ufanye usafi. Hapana, sisi wenyewe inabidi tujitambue, tuweze kuzingatia masuala ya usafi, kwa sababu usafi unaanzia hata nyumbani kwako. Nyumbani kwako kwa ni kusafi, hata ofisini kutakuwa ni kusafi pia.
Hapa sokoni kwenu vipi? Kuna wengine kidogo wanakuwa wabishi kufanya usafi mpaka mwenyekiti atumie nguvu.
Ubishi upo kwa sababu si unatambua kama watu hatulingani na kila mtu anafahamu wake. Inaweza kuwa unafahamu jinsi ya usafi, lakini kuna mwingine haelewi maana ya usafi.
Mimi nakataa uchafu, wewe je?
Kwa ujumla wafanyabiashara wameitikia, na hata inapofika ile Jumamosi ya usafi hakuna mtu ambaye unaweza kumsimamia. Kila mtu anasimama kwenye nafasi yake anafanya usafi, na hata siku za kawaida kila mtu anafanya usafi. Lakini kwa kawaida sisi tunao pia wafanyakazi wa usafi wanaolipwa na soko hapa ndani, pia wanao wanabeba zile takataka ambazo zinakusanywa na wafanyabiashara na hatimaye zinaletwa kwenye hichi kizimba hapa. Lakini huku kwenye kizimba na sasa tunazo changamoto. Changamoto tunayo hapa, maana yake takataka zikiwekwa kwa muda wa siku 2 tayari inaonekana kama dampo limeshajaa, na mwisho wa siku barabara inafungwa kabisa na kuwa haitumiki. Na hii barabara ni muhimu sana kwa kuelekea mahakamani, hospitali, shule. Sasa inapofunga barabara hii kwetu inakuwa ni tatizo sana.
Uchafu sasa basi.